Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa wafanyabiashara nchini kutumia fursa ya kongamano la kibiashara kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya kujitangaza na kupata wawekezaji watakaosaidia kukuza biashara zao. Dr. Mpango ameyasema hayo wakati akishuhudia utiaji saini wa hati tatu za makubaliano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, ambapo ameelezea kufurahishwa na ujio wa wawekezaji wengi kwenye kongamano hilo na kuwakaribisha kuwekeza zaidi katika sekta ya kilimo, viwanda na vifaa tiba.
Tumieni fursa hii adhimu kujifunza, kubadilishana uzoefu, kufahamiana na wawekezaji mbalimbali na kutafuta fursa za kushirikiana na kuingia makubaliano ya kibiashara.
Naye mwenyeji wa kongamano hilo, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amezitaja hati hizo ni kuwa ni pamoja na hati ya bandari iliyosainiwa na mkurugenzi wa bandari ya tatu kwa ukubwa barani Ulaya, hati ya ujenzi wa mitambo ya umeme mkoani Kagera na hati ya makubaliano ya kuongeza safari za ndege kati ya nchi ya Ufaransa na Tanzania.
Mikataba ambayo tumesaini siku ya leo. Mkataba wa kwanza umesainiwa kati ya waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, unaohusu uboreshaji wa sekta yetu ya usafiri wa anga. Nini tunataka? Tunataka kuifikia Ulaya kupitia kuimarika kwa sekta yetu ya anga, kuongeza ndege nyingi kutoka Ulaya hasa za nchi ya Ufaransa ambazo zitafanya safari zake Tanzania ili zichukue bidhaa ambazo tumeanza kuzalisha ziweze kwenda duniani. Kwa hiyo tumeimarisha hiyo, na sisi shirika letu la ndege nalo liweze kufanya biashara kwenye nchi ya Ufaransa na kuifikia Ulaya kupitia mkataba huu ambao umesainiwa siku hii ya leo. Mkataba wa pili ambao tumesaini ulikuwa ni mkataba kati ya bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari ya Antwerp, Ubelgiji. Tumesaini mkataba wa kuboresha miundombinu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za maziwa makuu ndani ya taifa letu. Tunachokitafuta ni kile kile. Tanzania tunasema ni gateway, yani ni lango la kuingia kwenye nchi 6 mpaka 8 ambazo zimefungwa hazina bandari na hazijapakana na bahari. Kwa hiyo tumesaini mkataba huu ili sasa bidhaa zitakazozalishwa Tanzania ziweze kufika duniani kwa urahisi, kwa sababu tutakuwa tumeboresha mazingira ya pale bandarini kwetu, hasa bandari ya Dar es Salaam na bandari ya maziwa makuu tulionayo ndani ya taifa letu. Tunayo Tanganyika, tunayo Victoria, ili pia bidhaa tutakazozizalisha na bidhaa tutakazopokea kutoka duniani zipokelewe kwa haraka na zisafirishwe kwa haraka kwenda kwenye nchi hizi 8 ambazo tunaziita ni landlocked countries. Huu ndio mkataba wa pili ambao tumesaini, hati ya makubaliano ya pili ambayo tumesaini kati yetu na bandari ya Antwerp. Hati ya makubaliano ya tatu iliyosainiwa ni kuhusu mradi wa uzalishaji wa umeme wa Kakono kule Kagera, Kakono Hydropower Project utakaojengwa mkoani Kagera.
Aidha, wawekezaji hao katika nchi ya Ulaya akiwemo makamu wa rais wa Benki ya Uwekezaji ya Umoja wa Ulaya amesema benki hiyo imerejea tena kuwekeza Tanzania baada ya miaka 7, ambapo watagusia sekta mbalimbali ikiwemo umeme na kuangazia namna ya kukuza uchumi wa buluu.
And we agree that we have plentiful of opportunities ahead for increase our cooperation. And today we actually announced the return of the European Investment Bank to Tanzania, because there has been a gap for 7 years, and we are very glad to be invited to come and explore the opportunities in Tanzania for further investment.
The EU-Tanzania partnership is supported by shared business values of free trade and sustainability. Therefore, we need to promote Tanzania as a business destination for European private companies and investors.
Glory Mbwilo, Mlimani TV.